BMG PamojaDaima.
Kwanza nipongeze kwa kuwa na mradi wa sura hii ambayo ipo hapa, kwamba kwa jiji la Mwanza ambalo linakuwa kila siku, huu ni mradi ambao utaupa heshima sana, utalipa heshima jiji letu la Mwanza, kwa sababu Mwanza leo tunapata mabasi mengi kutoka nchi jirani ya Kenya kupitia mkoa wa Mara, lakini kutoka Dar es Salaam, kutoka Uganda kupitia Kagera na kuja hapa. Ni mahali ambako kuna shughuli nyingi za kijamii, lakini pia na za kiuchumi. Kwa ubunifu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na kitu kama hiki, hilo lazima niwapongeze, hongereni sana. Kwa namna yote ile tuliyoitumia kukubaliana kati ya watu wa jiji na manispaa ya Ilemela, lakini washuhudia wote kwamba mmeamua eneo hili kuwa ndio eneo letu la kimkakati, kwa sababu hata ukisema niko Mwanza, anaweza kutofautisha Ilemela na jiji ni wachache sana, lakini mradi huu ni mzuri sana hapa kwetu, kwamba tuna eneo kubwa la kupaki mabasi yote na majengo mengi tunayoona hapa yanalenga kutoa huduma kwa uendeshaji wa biashara za mabasi, lakini unatoa fursa kwa wahudumiwa, kwa maana kwa wananchi ambao watakuwa wanatumia eneo hili kusafiria. Naona kuna nyumba ya kulala wageni iko hapa, kwa hiyo mwenye mabasi akija hapa, hata akija usiku wa manane atalala hapa. Abiria ambaye anataka kuondoka alfajiri atalala hapa, na upande wa malori nako huduma zote zimeandaliwa. Hata yule ambaye ana gari bovu na linahitaji kushusha mizigo itengenezwe, kuna maghala pale ya tani zaidi ya 5,000. Ni ubunifu mzuri sana, hongera sana, hongera sana. Tunaona ujenzi kiwango kizuri, wana zege jinsi ilivyokomaa, ukomavu wa majengo ni mzuri sana. Kasi pia nayo inaridhisha, kwa sababu mradi huu unakamilika mwakani mwezi Mei, na leo wako 60%, tunaamini 40% zilizobaki zitakamilishwa katika kipindi kifupi kilichobaki. Manufaa ya miradi hii ya kimkakati tumeanza kuiona mahali kote tunakopita, wengine wamebuni makala, wengine vituo vya mabasi. Hapa nimeona kituo cha mabasi pamoja na malori, nimeamua kuchanganya. Mradi huu una faida kubwa kwamba wanamwanza sasa wana fursa ya kufanya biashara zao. Wale wenye mabasi wana eneo la uhakika, wenye malori wana eneo la uhakika, lakini abiria nao kwa huduma zilizoandaliwa hapa zitawanufaisha walio wengi. Kama halmashauri yetu ya manispaa ya Ilemela itakapokamilika, wakamudu kukusanya vizuri fedha na kuzihifadhi fedha hizo, halmashauri hii imetengeneza wigo mzuri wa kupata mapato mengi ya kutosha. Hongera sana. Sina mashaka na uendeshaji wa mkandarasi. Nilikuwa namuuliza kama fedha inalipwa, ameniambia inalipwa, ingawa baadhi ya certificate zinachelewa kulipwa. Hili sasa, kwa sababu fedha hapa inatoka moja kwa moja Wizara ya Fedha, tutakumbushana ndani ya wizara kuhakikisha kwamba wakandarasi ambao wanafanya kazi hizi anapofikia hatua fulani, basi malipo yaweze kupatikana, na ni jukumu sasa la mkurugenzi kufuatilia mara kwa mara, awaandikie na kuwapelekea certificate na kuwakumbusha, kwa sababu kandarasi huyu ambaye leo amefikisha 60% na tunamtaka akamilishe mwezi Mei, lazima tuendelee kumlipa ili afanye kazi hii amalize kwa wakati. Kwa hiyo ufuatiliaji uendelee. Nimeona faida kubwa ya miradi hii ambayo Watanzania walioamua kufanya biashara sasa wananufaika nayo, lakini miradi hii mikubwa imefungua wigo mpana wa ajira na sehemu kubwa waajiriwa hapa, hata kwa kupita tunaona wengi ni ndugu zetu Watanzania wenzetu. Kwa hiyo kilio cha upungufu wa ajira tunakiendelea kukipunguza kwa kiasi kikubwa kwa kuanzisha miradi ambayo itachukua watumishi wengi, na wanaofanya kazi hapa si lazima wawe na elimu kubwa sana. Wako ambao wamepata elimu ya uinjinia, lakini wako wengine wa kawaida, lakini mafundi wetu Ambao wako mtaani wanajenga nyumba hapa pia wana fursa ya kufanya kazi, changanya zege na kila kitu. Kwa hiyo tumefungua ajira ambazo wengi sasa wanashiriki, na niliwaita wale wote ambao mko hapa ambao wameajiriwa na kampuni hii kwa ajili ya ujenzi, ili niwapongeze kwa kazi hii mlioifanya nzuri. Na nilikuwa namuuliza uliza injinia hapa kama anaibiwa ibiwa nondo saruji, ameniambia hapa hakuna wizi. Hongera sana, jipigeni makofi. Hata juzi nilipokuwa Dar es Salaam tunaingiza meli kwenye maji, nilikuwa nazungumza na wale vijana wanaofanya kazi kwenye kampuni ile ya Songoro Marine. Toka miradi ile ilipoanza mpaka hatua ile ya kukamilisha meli kuingia majini, maana yake wale wote mlioshiriki mtakuwa mmejifunza jambo, mtakuwa mmeondoka hapa mradi ukakamilika na ufundi. Hapa mtaweza kuchanganya zege, hapa mtakuwa na ufundi wa kukunja nondo, na ili mradi mko karibu na mainjinia wa kampuni hii, lazima mtaondoka hapa mkiwa na ujuzi. Kwa hiyo tutarajie leo Ilemela wanajenga, lakini jiji utakapoamua kujenga ujenzi wa aina yote, mafundi ni nyie na wakandarasi mtakuwa nyie, sio jamani? Sitakuwa tumejifunza kitu. Kwa hiyo ndio moja kati ya faida nyingi zilizopo za mradi huu kuwepo. Kwa hiyo nawasihi sana mliopata nafasi ya ajira hii, endeleeni kuwa mabalozi wazuri. Hawa wakandarasi wetu wanaotoka nje kuja kufanya kazi Tanzania, wanapofanya kazi hizi wasiondoke bila kutuacha na kitu. Mbali ya mishahara mnayopata, posho mnayopata, lakini ufundi huo ni muhimu sana. Lakini hawa kuna jambo wanajifunza. Walipokuwa wanakuja walikuwa na timu kubwa ya Wachina, tukawaambia hapana, kazi nyingine zote tunaziweza, tukapunguza tukaacha wanne watano, hata kama wako sita. Huu ni mradi mkubwa wa wafanyakazi wengi, lakini mlio wengi ni Watanzania. Naendelea kuwataka kuiamini serikali yenu kwamba inaweka mipango mizuri mingi inayoleta tija kwa Tanzania. Sasa hivi wote mlioko hapa na uaminifu huu mlio nao, huyu Mchina anaondoka na ujumbe kwamba ukienda Tanzania kuanzisha miradi usiwe na shida ya kubeba Wachina wengine na walipia tiketi za ndege mpaka Tanzania. Wafanyakazi wako Tanzania. Nataka niendelee kuhakikishia hawa wawekezaji wa Tanzania tunaajirika, tunafanya kazi kwa uaminifu, na sasa hivi tunaongeza bidii katika kufanya kazi na ujuzi tunao. Mbali ya ujuzi mlionao mliokuja nao, lakini mkiwa hapa mnajifunza, mnamaliza hapa mkiwa na ujuzi. Kwa ujuzi tunao. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, motisha ya wafanyakazi walioko hapa ni kuwatafutia fursa kwa miradi mingine, wakikamilisha hapa waende waingie kwenye miradi mingine, ili waendelee kuwa waajiriwa wazuri na ujenzi. Na ujenzi wa viwango, hao ndio wanajenga, ndio wanamimina zege na kulitikisa likae vizuri. Leo unapata bingu kama ile iliyoko safi smooth. Hii ni kazi ya ndugu zetu. Kwa hiyo hatuna mashaka kwa kuwatumia hawa kuwaingiza kwenye miradi mingine. Endeleeni na uaminifu huo, endeleeni kutuwakilisha vizuri kwamba Tanzania tunaweza kufanya kazi kwa uadilifu. Hii inatupa heshima kubwa Tanzania. Kauli ya rais wetu Daktari John Pombe Magufuli ya kwamba Watanzania tunaweza, hii ndio inathibitisha kwamba Watanzania tunaweza. Tuache tabia ya kujifanya wanyonge, kujitangaza kwamba hatuwezi, kwamba lazima tusimamiwe. Kilichobaki sasa na nyinyi manze kupata hizi kazi, mjisimamie wenyewe, mwajiri wenzenu ndani ya nchi, alafu miradi ikamilike. Sisi tukija kuangalia na ubora huu, tuseme na miradi yenu iko bora vile. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunayo kwa sasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya, Mstahiki Meya mwenye mradi, Mheshimiwa mbunge wa hapa, mkurugenzi na timu yako, endeleeni kusimamia hatua iliyobaki ukamilike, tuje tushuhudie ukizinduliwa. Na mradi mkubwa kama huu, viongozi wa nchi anaweza kuja kufungua, bado na hadhi ya kuja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata makamu kuja kufungua. Kwa hiyo muandae mialiko hiyo, lakini mkamilishe kwa wakati. Shauri Ndio mwenzetu, hakikisha kazi inaenda vizuri, sawa bwana? Na mtakapokamilisha basi viongozi watakuja na sitashawishi waje, kwa sababu mradi huu ni mkubwa mzuri na ndio kimkakati hasa. Kwa hiyo mimi niseme nimeridhishwa na kazi hii inaendelea hapa, na waendelee kusimamia kwa ukaribu, madai yao yaendelee kuratibiwa vizuri, wasije mahali wakaacha kufanya kazi alafu tukashindwa kuendelea vizuri.